Na saizi tuko katika zama ambapo kwamba mtu ima vijana wako katika hali mbili, ima akijua anachokifanya kina wasiwasi wasiwasi, hata uliza kuhofia sija kaambua ni haramu kisha ashindwe kuacha. Sheikh uliza, mimi siulizi bana, nitauliza alafu niambiwe ni haramu, afadhali nife hivi hivi alafu nikaenda kwa Mungu nitasema ilikuwa sijui. Si wako hao vijana, kienda kwa Mungu ilikuwa sijui mimi. Kwa hiyo kidogo asiyejua hukumu yake hivi sawa sawa na anayejua. Hivyo ndo vijana wanavyoamini. Na yule ambaye kwamba ameshajua ni haramu, lazima atatafuta maswali mengi. Sasa Sheikh, ikiwa kufanya hivi ni haramu, je, nikiwa nitatumia njia hii nifanye kwa namna hii ikoje hii? Maswali yanakuwa mengi. Ukijibu hii unatiwa huku, ukijibu hii unapelekwa kule. Innama ahlaka man kana qablakum kathratu sualihim, kilichoangamiza waliokuwa kabla yetu ni wingi wa maswali. Nyinyi mshaambiwa idhbahu bakara, si muchinje. Bayin lana ma hi, ambua innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Bayin lana ma launuha innaha baqaratun safra, fanyeni mlivyoamrishwa. Bayin lana ma hi innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha musallamatun la shi'ata fiha. Sasa ilikuwa tu mwanzo mmeambiwa chinjeni, muchinje. Sasa mwanzo kuuliza maswali maswali mpaka majibu yanayotoka inazidi kufanya ile sheria mlioamrishwa kuzidi kuwa ngumu.
MBTV, dira ya maisha yako.